Baada ya serikali kusema ya kwamba imetenga shilingi bilioni 1.1 za matumizi kwa mshauri wa uchumi wake William Samoei Ruto, David Ndii akiwa na wenzake, aliyekuwa mbunge wa eneo bunge la Mukurweini kutoka kule Mount Kenya, Mheshimiwa Kabando wa Kabando amevunja kimya na kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa X aliweza kuandika huku akimuuliza David Ndii kuhusiana na vile zile fedha zitakuwa zinatumika, na hivi ndivyo ambavyo aliweza kuandika pale kwenye ukurasa wake wa X. For your office alone translates to 241,000, that is nearly a quarter million shillings per day. And this outright daylight robbery of public funds, hiring a chopper from home to Ikulu ya Zakayo daily. My friend, kindly on this one, humble self. Kindly on this one, humble self. Don't rub it in. Naye kwa upande mwingine David Ndii aliweza kumjibu Kabando wa Kabando kuhusiana na lile swali ambalo alikuwa ameuliza, na hivi ndivyo ambavyo aliweza kumjibu. 88 million for 10 advisors is 8.8 million per person. I alone did more than 10 overseas trips last year at 1 million per trip. That is 10 million. Where is the robbery? Kwa hivyo mtazamaji wangu, Mheshimiwa Kabando wa Kabando anasema ya kwamba huu ni wizi wa hali ya juu kwa zile fedha ambazo zimekuwa allocated kwake mshauri wa uchumi David Ndii akiwa na wenzake. Na mtazamaji, nakukumbusha kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.